إنما الأعمال بالنيات.
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na muhadhara uliokwisha anza jana. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kuzungumzia umuhimu wa masahaba katika Uislamu. Na tulizungumza kwamba tumezungumza somo hili kutokana na kwamba kwa kipindi hiki wamejitokeza watu wanawaona kama si chochote hawa masahaba, yani kama hii dini imeibuka ibuka kupitia mikononi mwao. Kwa hiyo tukaona tusiende kwa uslubu yao ya kuzungumzia tarehe sana, tuzungumze uslubu ya Qur'ani. Qur'ani imewaonaje masahaba? Ikitokea sasa mtu anapinga Qur'ani, we utapata mwenyewe majibu kwamba huyu ni nani. Huo ndio mfumo wetu. Na jana tulianza, nitakumbusha, nitapitia haraka haraka hizi aya maana yake. Tulizungumza jana kwenye surati Tauba aya 100, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowazungumza wale wa mwanzo walioingia katika Uislamu, katika Muhajirina na Ansari na watakaofuatia waliowafuatia wao. Tukasema hiki kipengele cha waliowafuatia wao kwa wema tutakizungumza leo ili tuone kulingana na hadithi. Allah amewaridhia watu wale kwa mujibu wa aya hiyo, na wao wamemridhia, na amewaandalia pepo zinapita mito chini yake, watakaa humo milele. Huko ndiko kufaulu. Tukaulizana, walioingia katika Uislamu mwanzo, Abubakari yumo hayumo? Yumo. Umar yumo hayumo? Uthmani yumo hayumo? Na ndio wao wanaosemwa vibaya na watu wao. Tukaizungumza aya nyingine ya Surat al-Fath aya ya 18, Allah alipozungumza aliwaridhia Allah waumini wale waliofanya bai'a na wewe mtume katika mti ule chini ya mti. Allah alijua yaliyomo katika mioyo yao, akashusha utulivu kwao. Tukawazungumza ni watu gani? Ni wale waliokwenda katika umra, wakafika Hudaibia, wakawa wamekwazwa pale. Mtume alipomtuma Uthmani akachelewa kurudi, basi ikaonekana kwamba ameuawa, fikra zikaja hivyo. Mtume akafanya bai'a na watu wale kwamba ni kufa kupona, hakuna kuondoka. Allah akatangazia kuwaridhia hawa watu. Tukaulizana katika watu hawa, Abubakar yumo? Yumo. Umar yumo? Ali yumo, japokuwa Ali wao hawamsemi vibaya, na Uthmani ndiye aliyekuwa ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Kwa hiyo hawa watu wanaosemwa vibaya ndio hao Allah amewaridhia. Tukazungumza aya nyingine ya Surat Al-Anfal 74, Allah alipotangaza walioamini na kuhama na kupigana jihadi na wale waliowapokea wenzao nao ni Ansar. Allah akasema hao ndio waumini sawa sawa. Wakiitwa waumini sawa sawa manake vipi tena? Unamkosoa Allah useme hawa watu sio tena? Haikuja aya ikasema wamertadi, haikuja. Akataja Allah msamaha ni wa kwao na riziki karimu ni ya kwao. Tukafafanua riziki karimu iko peponi, ndivyo sivyo? Tukamalizia kwenye aya nyingine ya surati Tauba aya 20 mpaka 22, Allah aliposema walioamini na kuhama na kupigana jihadi fi sabilillah kwa mali zao na nafsi zao wana daraja ya juu sana mbele ya Allah. Tukajua kwamba katika waliopigana jihadi walioamini Abubakar yumo, Umar yumo, Uthmani yumo, na kwenye jihadi walikuwemo. Na kuhama kwao tukamtangaza Umar alihama tena wazi wazi, akawaambia mtu anayetaka kunifuata huko anifuata jangwani, ndivyo sivyo? Naam. Allah amewatangaza wana daraja ya juu kwa Allah watu hawa, nao ndio watakaofaulu. Akasema Allah amewabashiria habari njema kupata rehma zake na radhi zake, na amewatangazia pepo ni ya kwao, ndani ya pepo kuna neema za kudumu, watakaa humo milele. Hakika Allah kwake kuna malipo makubwa.
Kwa mujibu wa aya hizi, hawa watu kabla hawajakufa wametangaziwa pepo. Sawa sawa? Allah anawaingiza watu peponi. Mtu anaibuka leo shahada yake ya kuingia kwenye Uislamu ni kusema hawa watu wako motoni, na tulionyeshana hivi, ndivyo sivyo? Na mtu yote akiwa atataka nimrushie ile, inshallah nitamrushia shahada yao. Akichukua namba inshallah nitamrushia hiyo shahada yao, shahada yao ya kuingia kwenye Uislamu. Eti Uislamu haitimu mpaka umtaje Abubakar na Umar na Uthman na Hafsa na Aisha wako motoni. Allah anawatangazia watu pepo, wao wanawatangazia moto. Sawa sawa, kwa mujibu wa Qur'ani. Tunakwenda na Qur'an. Kinyume cha hivyo, usipokwenda na Qur'ani, ukicheza na tarehe watakushinda, kwa sababu wanazungumza vitu vilivyotengenezwa na watu halafu vikawa vimeingizwa fitna ya Uyahudi. Si unajua Mayahudi kwa fitna. Sasa akikuletea kitu cha fitna akaanza kukuanzia Yazid bin Muawiya, anakuanzia hapo. Huyo kwanza si sahaba, akiwa amempiga amemuua fulani ambaye ni sahaba, we unalionaje hilo? Anakuanzia hapo. Jibu jepesi tu, kwani mimi ugomvi wao nilikuwepo? Hawa si waligombana? Kuna vitu walikosana hawa, si ndio? Tumwache Allah na wao, mwenyewe anajua namna ya kuwahukumu. Mimi na wewe leo tumeachiwa dini na Allah amewatangaza watu pepo, mbona sisi tunawalani hawa? Hii ndio mada yetu, sio masuala ya Yazid bin Muawiya na nani. Si wamegombana wakapigana, Allah kwani hayupo? Wewe na mimi ulikuwepo? Tulikuwepo kipindi hicho? Hatukuwepo. Kila tutakachokileta tutaingiza midomo yetu kwenye uchafu bure tu. Imam Shafi rahmatullahi alayhi alisema, mikono yangu Allah ameilinda haikuingia kwenye damu zao. Unataka nichafue ulimi wangu bure niuingize kwenye damu zao? Hapana. Tumwachie Allah. Sisi tuna ya kwetu tunayoyaona yameongozwa na Qur'ani. Tuko vizuri? Baada ya hapo sasa tunaendelea. Leo tunaendelea. Tukiendelea tuanze na hadithi leo. Na mabwana wana tabia ya kukataa hadithi kweli kweli. Sawa sawa? Wanazikataa hadithi. Tena zile tunazoziona ni sahihi zote, zile Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, kwao si chochote. Kwa ujumla yani ni dini ya aina yake. Kuna vitu vingi tu vya kuonyesha. Ikitokea hata umebahatika kuiona swala yao, swala yao si kama swala yako, wala si kama swala ya madhehebu yoyote unayojua duniani, ni ya kwao peke yao.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر.
الله.
الله أكبر.
الله.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر.
الله.
بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين، وعجل فرجهم في عافية منا، وارحمنا بهم وانصرنا بهم وانتصر بنا لهم ولعن أعداءهم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأجل الأكرم. وصل على محمد وآله الطاهرين والعن أعداءهم أجمعين، وخص باللعن أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وقتلة الحسين عليه السلام. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن أمير المؤمنين علي وليه وحجته. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم في عافية منا وارحمنا بهم ولعن أعداءهم، وارزقني برحمتك حسن العاقبة للاستشهاد في سبيلك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن أمير المؤمنين علي وليه وحجته. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد.
Tuko vizuri? Adhana yao sio adhana ya mtu yoyote katika Muislamu unaoijua. Adhana si imeadhiniwa kipindi cha Mtume? Alikuwa akitajwa Ali ndani ya adhana hiyo mpaka atajwe. Sasa vipi? Adhana ishapokewa kipindi cha Mtume, mbona hii umeingiza nyinyi baadaye? Kwa hiyo hata adhana ni ya kwao.
Swala ni ya kwao, ya aina yao, ni dini nyingine. Kwa ufupi yani ni hivyo, ni dini. Tuko vizuri eh? Sasa sikiliza maneno jinsi wanavyowasema maswahaba na Mtume alivyowasema maswahaba. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, hadithi inayosimuliwa na Jabir bin Abdullah al-Ansari katika kipindi kile cha Hudaybiyah kile walichofanya bai'a. Sawa sawa? Jabir anasema qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-Hudaybiyah, Mtume alituambia siku ile ya Hudaybiyah, alituambia hivi, antum khairu ahli al-ardhi, nyinyi mlioko hapa leo, nyinyi mliofanikiwa kufanya bai'a, nyinyi ni bora katika watu walioko katika ardhi. Ukiambiwa katika ardhi, haraka haraka inakujaje? Watu walioko katika ardhi haraka haraka inakuja dunia. Katika watu walioko duniani nyinyi ni watu bora. Mtu akwambia imekusudiwa ardhi ile ya jazira, haya potelea mbali. Katika watu walioko kule wote nyinyi ndio watu bora. Sasa Mtume anawataja watu bora, zinapita karne nyingi, alafu mtu leo awaone si chochote. Hajaitengua hadithi hii ya Mtume. Tuko vizuri? Ameitengua. Mtume anasema nyinyi watu bora katika watu wa ardhini. Yeye anakuja kumuona si chochote tena, anasema Mwenyezi Mungu mlani huyo mtu. Vipi wewe? Hata ujiongezi. Takiwa ujiongeze kidogo. Sikiliza tena hadithi nyingine. Hii hadithi ikaendelea. Katika riwaya inaendelea inasema hivi, wa kunna 1400, na tulikuwa ni watu 1400 siku hiyo. Watu 1400 siku hiyo. Leo hawa watu wakiwataja maswahaba kwao, watu 5, 6, 7 ndio wanaowaona wao maswahaba. 1400 wanatakaswa na Mtume, wao wanawaona si chochote ila watu 5, 6 waliowachagua wao. Katika riwaya ya Bazzar ya Barra bin Azib anasema hivi, kunna 1400 wa akthar, tulikuwa 1400 na nyongeza. 1400, hebu tushike na 400 tu pia. Watu 1400 katika masahaba mnaowataja nyinyi 10 tu, inakuwaje? Mtume akataja neno jingine kuhusu watu hawa, akasema hivi, alisema Jabir bin Abdullah al-Ansari anasema, qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, la yadkhulu an-nara ahadun, hatoingia motoni yeyote, mimman baya'a tahta ash-shajara, katika wale waliofanya bai'a chini ya mti. Hadithi sahihi. Haingii motoni yeyote katika wale waliofanya bai'a chini ya mti. Abubakar alikuwepo, hakuwepo? Umar, Uthman ndiye yule aliyehusika, si ndio? Mtume anasema hawaingii motoni wao, shahada yao ya kuingia Uislamu mpaka waseme finnar. Anatengua haya maneno, ni dini yao sio dini yao? Tuwe makini. Kingine nilichojifunza mimi, nataka na nyinyi mjifunze. Kuna hadithi sahihi inasema hivi, Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka mapenzi yake yaende sambamba na yale niliyoyaleta mimi. Hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka mapenzi yake yawe yanakwenda sambamba na haya ninayofundisha mimi. Tuko vizuri? Sasa sikiliza katika mafundisho anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu uone watu hawa wanasemaje. Amr ibn al-As sahaba huyu radhiyallahu anhu alitumwa siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimtuma kazi huyu bwana, akaifanya kwa ufanisi. Alipoleta ripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume amefurahi sana. Akajua kwa furaha hii ya Mtume leo naweza kumuuliza ninachotaka. Anataka kujua na yeye position yake kwa Mtume ni kiasi gani. Akamwambia Mtume hivi, anasema mwenyewe, Fa ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqultu, nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam alafu nikamwambia hivi, ya Rasulallah, ayu nasi ahabbu ilaika, katika watu ni yupi unayempenda sana wewe? Amr ibn al-As anauliza, ya Rasulallah, mtu gani unampenda sana? Mtume bila ya kusita akasema Aisha. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume anasema ninayempenda sana Aisha. Amr ibn al-As hakutegemea hili kwa sababu yeye alikuwa haulizi kwa wanawake, anajua huyu ni mke wake, si ndio? Akamwambia mina rijali ya Rasulullah, na kuuliza katika wanaume. Mtume akamwambia abuha, babake. Abu Bakr ni Siddiq huyo. Akaona sijapata fursa bado, nauliza. Faqultu, nikasema thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Qala Umar ibn al-Khattab. Akataja Umar. Akaona siulize tena bwana, patatajwa watu hapa kibao, mimi nitakuwa simo. Tuko vizuri? Sasa hawa watu Mtume aliotaja rasmi na wapenda sana ndio watu ambao wao katika shahada yao ya kuingia Uislamu wanaochukiza sana. Wewe unawahesabu vipi watu hao? Mtume ndio anawapenda mpaka akasema hadharani, haamini mmoja wenu mpaka iwe mapenzi yake yanakwenda sambamba na yale ninayofundisha mimi. Mimi nakwambieni hawa mimi nawapenda sana. Hivi Mtume hajui kupenda watu gani wazuri wa kupendwa? Anasema mimi nawapenda sana hawa. We unaona Uislamu wako hautimii mpaka useme mimi nasema hawa motoni. Sio hilo tu, wanatangaza katika ile shahada, wanasema abra'u ila Allahi wa ila rasulihi, namtangazia Allah kwamba mimi najitenga. Najitenga na nani? Min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Aisha wa Hafsa. Mimi namwambia Allah najitenga na watu hawa. Allah, Mtume amesema nawapenda hawa, wewe unamwambia Mtume mimi hawa najitenga nao. Unawahesabu vipi watu hawa? Majibu unayo wewe. Usiniulize mimi shekhe unawaonaje? Shekhe usiniulize wewe unawaonaje? Sawa eh? Haya ndio majibu yao. Kingine, Allah katika Qur'ani hakutaja rasmi, ila mtu mmoja ndiye alimtaja sahib peke yake. Wanazuoni wakaafikiana kuhusu suhuba hii kwamba hii ukiipinga hii wewe siye. Wanazuoni wa Kiislamu salafu na salih wote wanasema kama utaukataa usuhuba wa Abu Bakar umetajwa na Qur'ani, wewe hueleweki. Ndio wanavyotuambia wanazuoni wetu. Allah aliposema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, wakati walipomtoa mtume Maka wale waliokufuru akiwa yeye na mwenzake wako wawili. Mtume ametoka na mwenzie mmoja tu, wako watu wawili, thaniya ithnain, wa pili katika wawili, wako wawili manake. Idh huma fil ghar, wakati wao wawili wote wako katika pango. Idh yaqulu, wakati akisema mtume li sahibihi, ametajwa suhba ya wazi wazi Yaqulu li sahibihi, akimwambia sahibu wake. Ifasiri unavyotaka hiyo sahibu, lakini imetajwa kwa neno sahibi, na ndio maana ile ile ya sahaba, na ndio maana ya rafiki. Sawa sawa, imetajwa ndani ya Qur'ani wazi. Anamwambia rafiki yake, sahibu wake, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Katika hadithi ilikuja hivi, Abu Bakar ni Siddiq aliposikitika sana akamwambia, ya Rasulullah, kama mmoja wao ataangalia kwenye miguu yake chini atatuona. Mtume akamwambia, ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Abu Bakar, dhana yako ikoje kuhusu wawili ambao ndio sisi, Allah ndio watatu wao? Yani mtu yuko karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii, alafu hawa watu ndio hawamtaki hata kidogo. Katika asiyetakiwa namba moja ndio yeye. Hii dini kweli? Kuweni makini. Ndio maana nikasema Tuwe na mtiririko wa Qur'ani kuwazungumza maswahaba, tusiangalie tarehe. Tarehe zimeandikwa na watu, zikifanana na Qur'ani vema, kama zitapinga Qur'ani achana nazo, si maneno ya watu tu, ndivyo sivyo? Kingine katika vitu vya kuzingatia, haya maneno yanayozungumzwa haya ni ya karne baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka kuja haya matusi. Mtume ameshaondoka siku nyingi, ndio yanazungumzwa matusi haya. Sawa? Msikilize Mtume anasema hivi katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Abdullah bin Mas'ud anatusimulia. Mtume alisema khairun nasi qarni, watu bora sana ni hii karne niliyoko mimi, ni yeye pamoja na masahaba, si ndio? Thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayowafuatia masahaba, manake ni masahaba na tabi'in, si ndio? Thumma alladhina yalunahum, kisha karne itakayofuatia wale tabi'in, manake ni tabi'in na tabi'i tabi'in. Sawa? Hizo ndio karne tatu bora sana katika watu. Zitakazofuata hazikutajiwa ubora. Si tu, sio hazikutajiwa ubora tu, kukatajwa maneno. Thumma yajiu aqwamun, kisha watakuja watu, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, itatangulia ushahidi wake kuutoa kutangulia yamini yake. Yani anatoa ushahidi kabla hajatakiwa ushahidi, halafu baadaye wallahi nakwambia kweli, hajaambiwa hapa, anaapa. Akasema jingine, wayaminuhu shahadatahu, na itatangulia yamini yake kutoa ushahidi. Anaanza wallahi mimi nakwambia huyu Abubakari 1 2 3. Wewe ulitakiwa ushahidi na mtu mpaka tena ukaambiwa labda hujaaminika mpaka uwape. Leo hii yamekuja vile vile. Kuna clip moja ya watu kabila hii hapo, tena kilemba kikubwa, anaanza kwa kiapo. Sipendi kuirusha hapa, kuna vitu vya mapungufu, nikiipata ile safi kabisa ambayo yale mapungufu yameingizwa, nitamfikishia mtu ya studio aifanyie kazi muione. Anaanza wallahi, anaanza kutaja Amerika na wapi na wapi, hawa bora kuliko Abubakar na Umar.
والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر. أقسم بالله أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر.
Ameanza wallahi, alafu anaanza kutoa hizo habari. Akaenda tena akasema wallahi mbwa wa Ariel Sharon ni bora kuliko Abubakar, tena 1000 mara.
كلب أريل شارون، كلبه ليس أريل شارون، أريل شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة.
Kilemba kikubwa anaonyesha chuki ya Abubakar kwa kiasi hicho. Wewe unamtaja mbwa kuwa bora kuliko sahaba, si unaonekana wazi wazi huna dini tu. Sahaba wa Mtume ambaye Mtume anatangaza kumpenda, wewe unasema mbwa bora kuliko yeye, tena kwa kiapo. Wewe nani wewe? Tuko vizuri? Hawa watu muelewe kwa sura hizo. Sikiliza hadithi nyingine. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anatueleza katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayh, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume alisema siku moja hivi, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. Amekasirika tena anawaambia la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Kabla hatujaenda mbele hapo, akiwaambia msiwatukane maswahaba wake, alikuwa anaongea na sisi au anaongea na maswahaba? Manake pale walioko mbele yake ni nani? Mpaka useme nyinyi maswahaba msiwatukane maswahaba wangu. Kuna nini hapo? Kuna watu special, ndivyo sivyo? Wote ni maswahaba anaongea nao, alafu anaambia msitukane maswahaba wangu. Ala, Ikiwa watu hao wameambiwa wasitukane maswahaba wake, je, mimi na wewe ambaye huwa uswahaba hata hatuna? Moja hilo. Shika vizuri. Tuko vizuri eh? Anazungumza na maswahaba, anawaambia la tasubu ashabi, msitukane maswahaba wangu nyinyi. Namna gani nyinyi? Msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Ala, Mtume kumbe ndani ya maswahaba alikuwa na maswahaba wake na hataki wasemwe vibaya. Sikiliza maneno. Kulikuwa kumetokea tukio, Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu ni katika walioingia kwenye Uislamu mwanzo mwanzo. Ameslimishwa na nani? Abu Bakar ni Siddiqi, ndio hivyo, ndivyo sivyo? Ameingia kwenye Uislamu ni wale sabiquna alawwalun, sawa sawa eh? Ewa. Khalid bin al-Walid ni sahaba naye, lakini sio sabiquna alawwalun, yeye ni katika waliochelewa, ndio walladhina tabauhum biihsan, sawa sawa. Khalid bin al-Walid alishiriki vita ya kumpiga Mtume, vita kwenye Uhud, ndivyo sivyo? Tena vita ikasababisha uharibifu mbaya sana, Mtume akaumizwa. Khalid bin al-Walid ndiye alikuwa kiongozi upande wa makafiri. Hapo hajaslimu. Sasa Mtume akamwombea dua, akazungumza naye, akampa nasaha rasmi. Siku moja akamwambia, wewe akili zako ulizonazo haiwezekani jambo hili likupite la Uislamu. Mpaka kweli akaingia kwenye Uislamu. Na alipoingia kwenye Uislamu akawa amesikitika sana mashambulizi yake alivyoshambulia Uislamu. Mpaka upanga wake ulikuwa una kitu katika dhahabu hivi, akataka utolee sadaka kwa ajili ya jihad. Akaambiwa ushike huu ufanyie kazi, na yeye mwenyewe akaitwa Saifullah, upanga wa Mungu. Mtume alimpenda. Sasa huyu Khalid huyu aliyependwa huyu na Mtume katika sifa zake fulani fulani, siku moja amekosana na Abdurrahman bin Auf kibinadamu. Na kama tunavyojua Khalid bin al-Walid kama ni wale wanajeshi, manake ndio mjeshi kweli kweli. Vizuri eh? Siku zote yeye ni kiongozi wa jeshi. Mapambano yuko ni kiongozi. Sasa wajeshi hivi huwa wana lugha zao, au sivyo? Khalid bin al-Walid pamoja na kwamba naye ni mpiganaji vile vile, lakini yeye hakusifika kwamba yeye ni kiongozi wa jeshi. Yeye alikuwa anasifika ni mfanyabiashara. Wafanyabiashara ni watu wapole wapole na lugha zao zinajulikana. Haiwi lugha ya mwanajeshi na lugha ya mfanyabiashara zikafanana, pamoja na kwamba wote ni maswahaba. Au haijapanda hiyo? Imepanda eh? Walipokosana kwenye mazungumzo, Khalid bin al-Walid akaongea naye kijeshi. Akamwambia, nini bwana wewe? Sio kututangulia kuingia katika Uislamu ndio ujifanye ndio kila kitu bwana. Ah. Umeona hiyo? Anazungumza na sahaba mkubwa wa mwanzo alioingia kwenye Uislamu. Acha bwana, kwa kuwa mmetutangulia, mmetajwa ndio sabiquna alawwalun, basi ndio nini bwana? Ah, maneno yale wakastuka wengine kidogo. Yakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Khalid bwana amemjibu Abdurrahman kidogo kwa ukali. Abdurrahman akapoa tu. Mtume akayabeba yeye, akaenda akamwambia, la tasubu ashabi, nyinyi msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Unaionaje? Si umeona sura yake? Yule ni sahaba naye anaambiwa msitukane maswahaba wangu, msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Manake hata wale maswahaba wana daraja kama walivyotajwa na Allah. Hii walladhina tabauhum ni wale waliowafuatia wao. Kilichotenganisha wale sabiquna na waliokuja baadaye ni ile sulhu ya Hudaybiyah, ndio iliyotenganisha. Kuna hawa mwanzo kabla ya sulhu wanaitwa sabiquna alawwalun. Ilipokuja sulhu ya Hudaybiyah hii, manake Khalid alikuwa kwenye sulhu ile bado hajaslimu. Baada ile ndio akaslimu. Sasa yeye katika wale alladhina tabauhum wote, lakini radhiyallahu anhum, sawa sawa, Allah amewaridhia wote. Lakini inapotokea Khalid unamsema vibaya Abdurrahman au unamsema vibaya Abu Bakar, Mtume anawaka namna hiyo, nyinyi msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Sikiliza alivyotoa vigezo, akasema hivi, falau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu, mfano wenu nyinyi kina Khalid mliokuja kwa kuchelewa nyinyi, mfano wenu, anfaqa mithla Uhud, angetoa sadaka mfano wa mlima Uhud, dhahaba, sadaka ya dhahabu, Ma balagha mudda ahadihim, huo mlima aliotoa yeye usingefikia kibaba cha mmoja wao hawa, wala nasifahu, wala nusu yake. Umeipata picha? Wanaambiwa kina Khalid, pamoja na kwamba Allah ameshawaridhia, kama we Khalid ungetoa mfano wa mlima mzima wa Uhud ule dhahabu umeitoa fi sabilillah, na huyu Khalid na huyu Abdurrahman bin Auf akatoa dhahabu kwa kiasi hiki tu, we mlima wako usingemfikia huyu, wala nasifahu, wala nusu yake ya kwako we mlima mzima usingefikia nusu yake. Unawezaje kumsema vibaya kwa ukali huyu? Umepata picha? Sasa kama Khalid anaambiwa msiwaseme vibaya maswahaba wangu, mimi na wewe tunaambiwaje? Sijui taswira imekuja au bado. Tunapoisoma hadithi hii tufikirie mazingira ya Khalid bin al-Walid na Abdurrahman bin Auf. Mtume anamwambia Khalid, usimseme vibaya sahaba. Ni sharti tunapoisema hadithi hii tukumbuke yale mazingira, halafu uje ukompee mazingira yale na sisi. Khalid anaambiwa msiwaseme vibaya maswahaba wangu. Je, mimi na wewe tungeambiwa kwa lugha gani? Sasa leo anaibuka mtu kama mtu cha miaka hii yetu ya kuzaliwa juzi, hamna lolote, hata tarehe haimjui kamwe, anamsema Abubakar anavyotaka, Omar anamsema anavyotaka, anaibuka anasema Abubakar anatoa oda, oda inatekelezwa na Omar, iende ikavunje mlango wa Ali. Wewe ulikuwepo katika vitu hivyo?
Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar. Atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto.
Unajichafua ulimi wako tu bure. Hawa watu wametakaswa na Qur'ani, nyamaza. Tuko vizuri? Ewa. Kingine tunachojifunza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitufundisha hivi katika Surat Al-Hashr aya ya 10, anatufundisha adabu za Uislamu, adabu za kuishi, adabu za kuwaheshimu waliotangulia katika dini. Tuko vizuri? Akasema hivi, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada ya hao waliotangulia, Waislamu wa mwisho mwisho, kila wanaokuja baadaye, baada ya hao sabiquna alawwalun, sawa? Allah akaamrisha yaqulun, wawe wanasema. Imekuja katika sigha ya khabar, lakini ni amri kutoka kwa Allah. Wanatakiwa wawe wanasema. Wanasema nini? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tunatakiwa sisi tuliokuja baadaye tuwe tunawaombea dua wale, tuseme rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Rabbi tusamehe sisi na uwasamehe waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usitujalie katika mioyo yetu chuki na mifundo kuwachukia wale walioamini. Tunafundishwa hivyo, tunaamrishwa tufanye hivyo. Rabbana innaka raufur rahim, tuwe tunasema Bwana wetu wewe ni mpole na mwenye huruma. Sasa aya hii hatukuifanyia kazi kuomba dua eti tunamfundisha Allah, tunamwambia dua hiyo uliyotufundisha sio sahihi, si tunataka tuwalani hawa. Tena tunamwambia Allah, wewe umetuambia si tuombe dua, abra'u ilaika. Anamwambia mtu eti, anamwambia Allah, abra'u ila Allah, mimi natangaza kwa Allah kwamba ana bari'un min haula, siko nao hawa. Ala, wewe umeambiwa ombe dua, Unamwambia Allah, mimi siko nao. Kwani usipokuwa nao umepunguza nini wewe? Picha mmeipata? Ndivyo watu hawa walivyo. Tulisema Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi alisema, idha raaita ahadan, kama utamuona mtu yoyote, yadhkuru ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisuin, anawazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa ubaya, fattahimhu ala alislam, mtuhumu kuhusu Uislamu wake huyo mtu. Ukishamsikia anawasema masahaba vibaya, mtuhumu, Muislamu kweli huyo? Anawezaje kumsema sahaba huyo? Imamu Ahmad, si tunamjua Imamu Ahmad? Naam, anasema hivi, anatufundisha hivi. Katika hadithi aliyoisimulia Anas radhiallahu anhu, imepokewa na Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wa sallam siku aliyokuwa ametoka kuwaangalia maswahaba wanachimba Khandak Madina kwa ajili ya kujiandaa na vita, alipotoka akawaona shida walioipata na njaa walionayo, wanachimba katika kipindi cha baridi kali na njaa. Mtume akasema hivi, Allahumma innal aisha aishul akhirah, ya Rabbi, maisha hasa ni maisha ya akhera, haya mapito tu, mitihani tu. Anawapa nguvu wale kwa dua yake, ya Rabbi, maisha ya kweli kweli ni hayo ya akhera, hii ni mitihani tunaipitia. Nataka hapa mbele hapa, faghfiril ansar wal muhajira, ya Rabbi, wasamehe hawa ansari na muhajirin. Anaiomba dua hii katika kipindi amewaona wako kwenye hali ngumu. Dua inatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar katika kipindi hiki cha kuchimba hayupo, Umar hayupo, Ali hayupo, Uthmani, wote walikuwepo hapo. Inatoka dua faghfiril ansar wal muhajira, wasamehe ya Rabbi ansar na muhajirin. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua namna hii, we unakuja unatangaza unasema ashhadu annahum finnar, nashuhudia wako motoni. Yani Mtume anasema ya Rabbi wasamehe hawa. Amesema sehemu nyingine haingii motoni mtu aliyeshiriki kwenye bai'a hii. Wewe unasema mimi nashuhudia wako motoni. We nani? Hivi we nani? Nilitaka mzoe mshike kipengele hivi, hawa nani hapa? Mmenielewa? Nani hawa? Manake walituzoesha kutuambia ni dhehebu katika dhehebu la Uislamu, ndio watu walivyozoea. Ndio maana nikizungumza hivi baadhi ya nyakati watu wanasisimka, wanaona mbona wanatuzungumzia watu pengine wanashahadia. Shahada hii yenyewe shahada gani? Shahada ya kusema nashuhudia wako motoni. Ala, wewe unapingana na maandiko. Sasa ile shahada ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu mwisho ashhadu annahum finnar. Wewe vipi wewe? Tuko vizuri eh? Nataka uelewe kwa sura hiyo. Nimalizie kwa vipengele hivi vichache katika mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu watu wake hawa. Siku moja alisema hivi, inna min amanni nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Aba Bakar, hakika katika watu ambao wamenineemesha sana mimi kwa mali yake na ukaribu wake, watu walionineemesha sana ni Abu Bakar. Mpaka Mtume akayatoa maneno hayo mbele za watu, kuna kitu anakihisi kwa Abu Bakar. Kwani watu wengine hawakumfanyia ukarimu Mtume? Wamemfanyia ukarimu, wameupata kila pale, na hadithi nyingine atasema mbele. Lakini mpaka anasema hakika katika watu walionineemesha sana, manake na deni kwao ni Abu Bakar.
Sawa sawa. Angalia ya pili, akasema hivi, mali ahadin indana yadun illa waqad kafa'nahu, hakuna yoyote miongoni mwenu ambaye kuna nguvu fulani au msaada fulani uliofika kwetu ila tumekwisha mlipa. Ma khala Aba Bakar, isipokuwa Abu Bakar bado hatujamlipa. Fa inna lahu indana yadan, huyo Abu Bakar kwake kuna msaada, kuna neema, kuna mambo aliyotufanyia sisi, yukafiuhu Allahu biha yaum alqiyama, tumemwachia Allah atamlipa siku ya kiyama. Mtu huyu anayesifiwa hivi na Mtume mbele ya watu, watu wote wamenyamaza, wanaiona ile tazkia iliyotolewa, usafi, kutakaswa. Alafu mtu anaibuka leo ndio namba moja huyu wa kumlaani. Nani huyu? Ye nani katika jamii? Nani yeye? Aliletewa wahi. Akasema tena hivi, wama nafa'ani malu ahadin qattu, haikunifaa mali ya mtu hata mara moja. Ma nafa'ani malu Abi Bakar, kwa kiasi, kwa namna, yani anakompea kwa namna ilivyonifaa mali ya Abu Bakar. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, kama mimi ningejifanyia khalil, niseme huyu ndio khalili wangu mimi, latakhadhtu Aba Bakar, ningemfanya Aba Bakar kumuita khalil. Lakin ala, anasema latakhadhtu Aba Bakarin khalila, ningemchukua Abu Bakar ndio nikamuita khalil. Ala wa inna sahibakum khalilullah, lakini nakufahamisheni mimi ndugu yenu, rafiki yenu, sahibu yenu, mimi ni khalilullah, kama alivyokuwa Ibrahim Khalilullah, akasema na mimi ni Khalilullah, simchukui mtu kati yenu yoyote kusema huyu ndio Khalil. Lakini kama ningefanya hivyo ningemfanya Abu Bakar awe ni Khalil. Haijaeleweka kitu hapo kwa maneno haya. Anaibuka mtu leo anasema anachotaka bwana. Ya mwisho inasema hivi, ma ahadun a'zamu min indi yadan, hakuna mtu yoyote mwenye msaada mkubwa kwangu min Abi Bakar, kuliko Abu Bakar. Wasani binafsihi wa malihi, alinifariji kwa nafsi yake na mali yake. Wa ankahani ibnatahu, na akaniozesha binti yake. Huyu bwana amenifariji kwa namna nyingi sana. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtakasa Abu Bakar kwa sura hizo. Kudili na watu hawa, kuangalia kwa kina, muangalie Qur'ani sana kuliko maneno yao ya vitabu vyao na tarehe zao. Yaani ukisikiliza maneno watakuvuruga mpaka utachanganyikiwa. Lakini kwanza angalia Qur'ani. Qur'ani imesema nini? Njoo kwenye hadithi za Mtume zimesema nini? Hapo sasa utamuona tu maneno anayozungumza ni kitu gani. Naam.
Assalamu alaikum.
Alayhi salam.
Sheikh, bwana, kuna utata hapo, mimi naomba kwa sababu wewe ni mtaalamu, kwa sababu katika Qur'an nzima imeonyesha vizuri anawasifu sana masahaba, Allah akawasifu sana masahaba. Wakati ya hutuba za zamani tunatoka jalala, baada ya msikiti, ikiwa hutuba ya pili ya Ijumaa mwisho wanaleta Abubakar, Umar, Uthman na Ali, na si maamuma tunaitikia radhiallahu anhu. Lakini sasa kuna wahutubu wengine walifika pale hawataji. Sasa sisi tutawasifu wale masahaba kupitia njia ipi?
Kule kuwataja pale kwenye khutba, hatukuambiwa na Mtume kwamba lazima muwataje kama vile. Na Mtume alikuwa akihutubu kipindi chake. Je, alipokuwa akihutubu yeye alikuwa anawataja kama vile? Anawataja mmoja mmoja vile? Hakuwa anawataja. Sasa anayewataja hatumkatazi wala hatumwambii kwamba unafanya kitu kibaya. Ataje. Lakini na ambaye hakuwataja usimlazimishe ukamwambia katika khutba lazima tuwataje, kwa sababu kipindi cha Mtume khutba zilikuwepo, hawakuwa wanatajwa vile. Na ikitokea wametajwa, wala sio lazima kwamba watu wote kwa wote kwa pamoja waseme radhiyallahu anhu, waseme wote pamoja. Kila mmoja anaitikia tu radhiyallahu anhu, kwa sababu tumeambiwa kweli tuombee radhi. Sawa sawa, Allah amewaridhia na sisi tunatakiwa tuombee radhi, tuombee mazuri, tuombee msamaha kwa Allah.
Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, si ndio hivyo? Yani ni jambo zuri kabisa, lakini usije ukamlaumu mtu kama mbona hukuwataja wewe kwenye khutba. Anayo hoja ya kukwambia khutba zilikuweko tangu kipindi cha Mtume. Mimi silazimiki kuwataja hivyo kwa sababu naogopa isije kuwa kama vile ambavyo adhana ya Mtume ilikuwa ipo, alafu wenzetu wameongeza adhana lazima iwe hivi. Kwa hiyo mimi siwataji kwa maana hiyo, lakini anayewataja simwambii kama umefanya vibaya, umekosea, la hasha. Tuko vizuri. Kwa hiyo wakitajwa sema radhiallahu anhu, na wewe wataje vizuri tu, kwa sababu sehemu ya kuwataja sio lazima pale, ni kila wakati tuwazungumze vizuri, kila wakati. Alafu kingine, hawa jamaa wamejibebesha dhima fulani kama vile ni ya kwao peke yao, sisi tumejisahau. Ikisemwa kuwazungumza vizuri ahlu baiti Rasulillah, hii ni Waislamu wote tunatakiwa hivyo. Ahlu baiti ni wa kwetu sote. Usije ukaona ahlu baiti ni wa kwao, hapana. Wamejidai kama vile wamebeba ndio kazi yao wao, na sisi wengine wote tunawachukia ahlu baiti. Na hizi ni fikra tu, baadhi ya nyakati inapandikizwa mpaka unaichukua kwa sura hiyo. Ngoja nikupe mfano hai. Kuna wakati ndani ya sisi kwa sisi Waislamu ilikuwa kuna watu wengine wanaambiwa hawa hawamswalii mtume hawa. Hivi kuna Muislamu kweli asimswalie mtume? Lakini ilikuwa ni fikra inapandikizwa kwa sababu watu wamekosana kwenye jambo fulani. Hawaswalii mtume hawa bwana. Ah, watu gani hawaswalii mtume? Ni kupandikizana chuki. Na waliokuwa wakipandikiza chuki hizi ni hawa hawa. Hawa hawa ndio wametutenganisha sana hao. Wamegawa gawa mchele, wamegawa gawa mbuzi na nini na nini, mpaka wakatutenganisha. Wakaambia jamaa zenu hao mawahabi hawaswalii mtume. Tumegombanishwa tu. Tuwe makini sana. Na mpaka sasa mbinu yao kubwa ni kutugombanisha. Kwa mfano, maswahaba wote tunasema radhiallahu anhu, wao wakaweka rasmi wakasema karramallahu wajha. Hatulioni kwamba neno baya, zuri tu karramallahu wajha, sio baya, lakini imekuwa kama ni sura maalum. Wanaosema karramallahu wajha ni wao, na we ukisema watu wengine wanakustuka, bwana amesema karramallahu wajha ni katika wale ni kugonganisha tu. Tuko vizuri? Kwa hiyo yes, tugonganishe haya mambo, tuwe makini kwenye hilo. Limekaa vizuri? Limejibika? Barakallahu fik. Jingine? Naam.
Sheikh, hapo mimi nilipata kufahamu kitu kimoja kwa mnasaba wa hadithi za Mtume
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
zinaonyesha jinsi maswahaba jinsi alivyokuwa anaishi nao na mpaka kuwatuhumu baadhi ya maswahaba wasiwataje kwa mabaya. Sasa inakuwaje leo kiongozi labda mwenye mamlaka makubwa katika nchi au watu wanawakaribisha wanakuwa nao katika usuhuba? Sasa sisi kama tunawafuata viongozi tunakuwa tuwaheshimu, yani tuwaheshimu viongozi wetu kutokana na mamlaka zao. Wanawaleta watu kama hao, wanasubiana nao. Mimi napaswa kumsikiliza yule kiongozi?
Umemsikia ndugu yetu alivyosema? Anasema sisi tumeshawajua watu walivyokuwa hawajali maswahaba, lakini ikitokea kiongozi mkubwa katika nchi wa Uislamu pengine anawasogeza, mimi inakuwaje ni napaswa kumsikiliza kiongozi huyu? Tumeambiwa tuwe na dhana nzuri kwa wenzetu. Pengine lilikuwa mwanzo jambo hili halijakaa wazi sana kuwa hawa watu ni wabaya kiasi gani, lakini limekwenda mpaka sasa hivi linaanza kuonekana ule ubaya wake, na ule ubaya umeshadhihiri mpaka sasa inaonyesha waliokuwa wakiwasogeza sana wamechukua tahadhari nao kwamba usogezaji huu sio mzuri. Nafikiri itakuwa usogezaji ule hautopewa nafasi kama ile. Cha msingi sisi badala ya kutoa maamuzi tuwasikilize viongozi waliofanya hivi kwanza, au tusiwasikilize. Cha kwanza ilikuwa ni kuelimishana ubaya wa watu hao. Hilo ndio la kwanza. Maana hata wewe mwanzo ulikuwa unaona kama madhehebu tu, na wengi walikuwa wakiona hivyo. Tuko vizuri? Mpaka kuna mmoja akasema, bwana fulani, hebu njoo useme wewe unawatukana maswahaba. Pale pale akaja akazungumza vitu vya ovyo ovyo kweli, hata vingi kichwani. Maana kama vile umeombea wewe bwana, wewe mimi nakujua unatukana, alafu niambie unatukana. Lakini hatukujua nia yake ilikuwa ni nini kwa kipindi kile. Allahu aalam. Pengine alikuwa na nia nzuri, labda hajawajua vizuri wale watu namna gani. Pengine mimi sijui. Tuwe makini kwanza, si tuelimishane. Hawa watu siwo.
Kila mmoja afahamu hivyo. Kama alikuwa anaona ni dhehebu katika madhehebu ya Uislamu, kama vile kusema Hanafi, Shafi hivyo, hapana, sio hii. Sio kabisa. Hii kitu kingine hiki kabisa kingine. Kwa kuelimishana ni nzuri zaidi kabla ya sisi kuelekezana vidole. Mwenyezi Mungu atujalie tuungane, tusielekezane vidole. Tumetenganishwa sana kwa vitu vingi. Tulitenganishwa mpaka ikawa watu misikiti fulani hawawezi kuswali, wakati hakuna sababu hizo. Tusifike huko. Naam. Jingine. Naam.
Mtizamo kama huu unapopata matamshi ya Qur'ani, unaweza kutamka kwamba hawa watu ni makafiri.
Swali hilo liliulizwa jana.
Hapa kunaona katika sura Al-Fath aya ya mwisho ya hila ni kufar, kwamba makafiri wanachukia sana na watu wao. Kwa hiyo sisi tuweke katika nafsi zetu kwamba ni makafiri.
Wewe unaonaje? Basi umeona wewe. Mimi ninaposomesha sitaki iwe Kombo amesema, nataka umeelewa haya. Ukiwa umeelewa haya tayari umeshaelewa wewe. Mimi nataka hilo. Kama haya umeelewa wewe, si umeshaelewa? Na mwingine yote akielewa anaondoka na maamuzi ameelewa kweli. Ikiwa hajaelewa niulize, mimi naelewa. Naona huyu jamaa huyu hivi anapingana na mtume, anapingana na Mungu. Mungu anasema hivi, anasema hivi. Mungu anawaingiza watu peponi, yeye anawaingiza motoni. Anamshuhudiza Mungu, mimi nasema hawa motoni. Wewe unamuonaje mtu huyo wewe? Basi wewe ushamuona, wasiwasi wako nini? Naam.
Mungu Allah kuhifadhi.
Amina sote ya Rabbi.
Hivi kuna sababu ya watu sana kuwachukia maswahaba? Kuna sababu yoyote ambayo ilitokea mpaka kuwachukia maswahaba kiasi hicho?
Ndugu yetu anasema hivi, hawa kuwachukia maswahaba namna hii, kuna sababu yoyote ya kuwachukia hivi? Hawa ni Mayahudi, wamepandikizwa na Mayahudi. Mayahudi iko sababu ya kuwachukia maswahaba na kumchukia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Basi wana chuki zao. Si unajua Mayahudi wamefanya jeuri, wakavunja mikataba mpaka wakaondolewa Madina. Sasa wakaona hawa kwa vita tumeshindwa, kwa nyingine tumeshindwa. Sasa tufanyeje? Tuingize kitu hawa, tengeneze kitu mpaka wafanye wachukiano wenyewe kwa wenyewe. Zao la Myahudi tu lile. Ni zao la Myahudi tu. Nikwambie kitu kimoja. Propaganda za kidunia unaweza ukaona kama vile hao watu wenyewe wanawachukia Mayahudi kweli, unaweza ukafikiri hivi kwa propaganda za kidunia. Lakini nataka nikwambie katika nchi yao kule kwenyewe kwao, mall za Kiyahudi zipo na sehemu ya ibada ya Kiyahudi yapo. Lakini nenda mji mkuu kwao, kama uko msikiti wowote wa Kisunna, yani Ahlus Sunna wal Jamaa, msikiti wowote kama upo kwao, watu hata hizo balozi watu wanaswalia kwenye balozi zao. Lakini Wayahudi wana kila kitu wanafanya, wameinvest kweli kweli. Hivi watu waliochukiwa kweli kweli wanaweza kuinvest kwao? Kwa tuwe makini. Naam. La mwisho inshallah.
Nasikia kwamba hawa mabwana wana Qur'ani yao ina juzuu 40 na sio hii. Sasa nataka nithibitishe sio, kwa sababu
Mimi sina uhakika kwamba wana Qur'ani yao ina juzuu ngapi, lakini nina uhakika kwamba mambo mengi katika Qur'ani hii hivi tunavyokwenda wao hawaendi hivyo. Hilo nina uhakika kwamba haya tunayotafsiri hivi, kuna wakati wao wanayatafsiri vingine. Kwamba wanayo Qur'ani nyingine zaidi ya hii wanaoitumia na ina juzuu 40, sina uhakika wa kusemea hilo.
nasikia kwamba wanaikataa hii Qur'ani kwa kusema kwamba Abubakari na Umar wameipunguza.
Ndio maana yangu, na mimi nasema hivyo hivyo. Nina uhakika kwamba hivi tunavyokwenda na hii Qur'ani katika kila kitu hawaendi sambamba na sisi hivi. Lakini kwamba wao wanayo ya kwao ina juzuu 40, mimi siwezi kusema hilo, sijui kwamba wanayo kweli ina juzuu 40, hilo mimi sina uhakika nalo. Lakini hivi tunavyokwenda na hii Qur'an tulionayo, wao hawaendi hivi. Itikadi yao inasema hivi, inasema katika itikadi yao ya vitabu vyao, Mungu ambaye Muhammad ndio mtume wake na khalifa wake wa kwanza ni Abubakar, huyo siye Mungu wetu sisi.
Mungu wetu sisi sharti awe Muhammad ndio mtume wake na khalifa wake wa kwanza awe ni Ali. Maneno hayo maana yake nini? Tunakwenda sambamba kweli?
Wao katika dini yetu. Sasa nataka nijitenge nao. Lakini moja katika kujitenga nao, kuna mdogo wangu kaozesha kwao. Sasa naogopa kufarikiana na mdogo wangu kwa sababu tumeambiwa tusivunje undugu.
Mwelimishe. Jana wewe uliuliza kitu kama hicho, nikakuuliza kama wewe binti yako umemwozesha mchawi mshirikina, ungefanyaje? Katika jumla ya itikadi zao, unajua yale mambo ya kwenda kinyume cha maumbile wao kwao ni halali. Ngawa baria. Sasa kama ungemwozesha mshirikina wewe, ukajua mshirikina, ukajua huyu mchawi, ungembakisha binti yako? Namna ya kumuondoa wewe ungejua mwenyewe, utamuelimisha mpaka inaike mpaka vipi, hiyo utafanya wewe. Lakini kuridhika kwamba abakie kwa mchawi ingekuwa ngumu. Sasa usitafute kwamba shekhe mimi nifanyeje kwa hawa. Wewe umeshajua kama hawa siwo. Hiyo nenda kaifanyie kazi wewe taratibu mpaka ufikie malengo. Hauwezi kuwa hapa mwongozo kwenye hilo. Tuishie hapo. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.